Ni nyimbo mchanganyiko, nyimbo nzuri za Injili zikujia moja kwa moja kutoka hapa studioni hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni 80's Vibe Gospel. Hii iko Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na katika siku ya leo nipende kukaribisha uendelee kutufuatilia vyema katika dakika 25 hizi, nikuletea nyimbo mchanganyiko za Injili ambazo zimeimbwa na waimbaji maarufu kutoka hapa nchini Tanzania. Na Mungu akipenda, kunako majaliwa tena wiki ijayo tutaendelea kuangalia nyimbo zingine za nchi jirani Kenya, pengine huenda na Uganda. Lakini siku ya leo endelea kutufuatilia vyema katika mtandao wa kijamii kwa jina la 80's Vibe Gospel. Tuko live kutoka hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Nami mtangazaji wako siku ya leo si mwingine bali ni Bencare Dawson. Nikukaribisha vyema uendelee kubarikiwa. Katika dunia ya sasa kuna changamoto nyingi katika maisha. Wako watu ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za kifamilia, lakini pia changamoto za kiuchumi, na tunahitaji faraja, na faraja pekee inapatikana katika nyimbo na neno la Mungu. Nimekuandalia nyimbo chache ambazo zinakurudisha karibu na msalaba. Nyimbo hizi zinakupatia tumaini, lakini nyimbo hizi zinakupatia faraja pekee katika maisha yako ya kila siku. Na nimekuandalia nyimbo takriban nyimbo 7 ambazo zitakubariki vyema na kufariji katika jioni ya leo. Usikose kutufuatilia, lakini pia unapoingia katika chaneli yetu ya 80's Vibe Gospel usisahau kusubscribe pale, lakini pia usisahau kulike na kutoa comment yako pale, lakini pia usisahau kushare na wengine habari njema hizi za nyimbo ambazo zinatuletea wokovu katika maisha yetu. Nisikuchoshe mtazamaji na msikilizaji, moja kwa moja sasa ni kuachie vigongo hivi tunaita hivi ni vyuma kutoka hapa studioni, na itakapo timu saa 3:30 itakuwa ni mwisho wa kipindi chetu katika siku ya leo. Mungu akubariki tunapoendelea kubarikiwa vyema na nyimbo kutoka hapa studioni. Karibu.
Tazama maskani yake Mungu pamoja nasi, yeye atakuwa baba, sisi watoto wake. Hakuna kilio pale wala maombolezo, kwa mkono wake Baba atafuta machozi.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi zimepita, wala hakuna tena taabu, ni raha ajabu. Ng'ambo ya mto Jordani ni raha.
Tazama maskani yake Mungu pamoja nasi, yeye atakuwa baba, sisi watoto wake. Hakuna kilio pale wala maombolezo, kwa mkono wake Baba atafuta machozi.
Amri zake Mungu, njia ya uzimani, uchaguzi ni wako kufuata, kukataa, lakini waovu motoni na wasafi mbinguni.
Kuja kwake hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 80's Vibe Gospel, naamini umebarikiwa vyema na kwaya hizi mbili ambazo zimekujia moja kwa moja kutoka hapa studioni. Na kwaya ya kwanza ile ambayo inaitwa Salvation Youth Choir kutoka kule Hedaru wilayani Same, wametuletea wimbo unaosema tazama maskani ya Bwana i pamoja nasi. Yaani Mungu ametuandalia maskani mbinguni ambao sisi tukifika tutakaa pamoja naye, na kule hakuna changamoto ambazo tunakutana nazo hapa duniani tena. Mungu ametuandalia makao ambayo ni ya milele, makao ambayo ni ya furaha siku zote za maisha yetu. Lakini mwisho tunaambiwa tukazane ili tuweze kufika pale. Lakini wimbo wa pili tumebarikiwa na vijana hawa wa Maji ya Chome kutoka kule wilayani Same pia, na wenyewe wametujia na wimbo mzuri kabisa unaosema hatujui saa. Nini kinapaswa kufanyika? Mtazamaji, unapaswa kujiandaa, maana hatuwezi kujua, hatujui saa mwana wa Adamu atakaporudi, lakini tunapaswa kujiandaa kwa matendo yetu. Naamini umebarikiwa vyema sana na nyimbo hizi mbili, na tutaendelea kubarikiwa pia na nyimbo zingine tatu hapo baadaye, baada ya mapumziko mafupi. Baada ya break fupi tu tutarudi hapa studio na tutaendelea kubarikiwa pia. Kumbuka usisahau kusubscribe katika channel yetu ya 80's Vibe Gospel, lakini pia usisahau kulike, kucomment, lakini pia unapopata jumbe hizi ni vizuri ukashare na wengine wakapata habari njema hii ambayo inatuletea sisi wokovu. Mungu akubariki sana unapoendelea kubarikiwa na baadhi ya nyimbo ambazo zimebaki. Na sasa tunaenda kwa mapumziko kwa muda mfupi, then tukirejea studioni tutaendelea na nyimbo zingine takribani tatu ili uendelee kubarikiwa zaidi. Asante.
Duniani zipo shule nyingi zenye majengo mazuri na walimu wengi, lakini sijaona shule nzuri kama
Mkuu wa shule ya sekondari Suji iliyoko Same mkoani Kilimanjaro anautangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano mwaka 2024. Shule inatoa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, PGM, CBG, EKA, EGM, HGE, HGL, HKL na HGK. Masomo yataanza rasmi mnamo tarehe 1 Julai mwaka 2024. Pia nafasi za kuhamia zipo. Mlete mwanao katika shule ya sekondari Suji Ili kupata elimu bora na si bora elimu. Kwa mawasiliano zaidi waweza kutupigia simu kwa nambari zifuatazo: 0765 434991 au 0714 574426. Nyote mnakaribishwa. Mtazamaji na msikilizaji, naamini umebarikiwa vyema na matangazo ya muda mfupi hayo, na tunakumbusha tu kwamba shule ya sekondari Suji iko wilayani Same na ni miongoni mwa shule bora sana ambazo zinaendeshwa na kwa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini. Kwa hiyo kama una mtoto wako ambaye anataka kuhamia huenda kidato cha kwanza, cha pili, kidato cha tatu au cha tano, basi hakikisha kwamba unafanya utaratibu wa kuonana na uongozi wa shule ya sekondari Suji. Ni miongoni mwa shule bora na tunaamini kwamba mtoto wako atalelewa katika maadili yaliyo bora sana pale shuleni. Nikukaribisha sasa tuendelee katika awamu hii ya pili, nyimbo chache ambazo zimebaki ili tumalizie kipindi chetu siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, naamini utabarikiwa sana. Endelea kuwa pamoja nasi, kaa karibu na runinga yako, lakini pia kama uko na simu ya kiganjani hakikisha kwamba ina chaji vya kutosha, lakini pia ina MB za kutosha ili uendelee kutupata mubashara kutoka hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na kumbuka mtangazaji wako siku ya leo ni mimi Bencare Dawson, nikuletea mchanganyiko wa nyimbo mbalimbali za Injili, hususan nyimbo za kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini Tanzania. Endelea kuwa nasi sasa hadi mwisho. Hapo itakapo timu saa 3 na dakika 30, basi tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Na sasa na kuacha na nyimbo vibao takriban vitatu hivi au vinne ambavyo vitakubariki vyema, na nikirudi hapa tutamalizia na huenda wimbo mmoja na itakuwa ni mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Mungu akubariki sana unapoendelea kubarikiwa pia na kipindi hiki cha nyimbo kutoka hapa studioni. Asante.
Ni miaka 1000 pamoja na Yesu, ni miaka 1000 pamoja na Yesu. Millennium, millennium, na mwisho wa dhambi. Millennium, millennium, ni miaka 1000 pamoja na Yesu, ni miaka 1000 pamoja na Yesu. Millennium, millennium, na mwisho wa dhambi. Millennium, millennium, Shetani atakuwa ameshindwa, ameshindwa, na majeshi yake yote yatakuwa yameshindwa. Shetani atakuwa ameshindwa, ameshindwa, na majeshi yake yote yatakuwa yameshindwa. Millennium, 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 millennium. Tutatawala na Yesu, na Yesu milele na milele, na Yesu, na Yesu milele na milele. Millennium, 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 millennium. Tutatawala na Yesu, na Yesu milele na milele, na Yesu, na Yesu milele na milele. Kila ulimi utakiri kwamba hukumu zake Mungu ni za haki, hukumu zake Mungu ni za haki, hakika hukumu zake ni za kweli. Kila ulimi utakiri kwamba Mungu ni za haki, hukumu zake Mungu ni za haki, hakika hukumu zake ni za kweli. Kila goti litapigwa mbele zake Mfalme, mbele zake Mfalme. Kila goti litapigwa mbele zake Mfalme, mbele zake Mfalme. Shetani atakuwa ameshindwa, ameshindwa, na majeshi yake yote yatakuwa yameshindwa. Shetani atakuwa ameshindwa, ameshindwa, na majeshi yake yote yatakuwa yameshindwa. Uhimidiwe Bwana uliyetukomboa, ukatuchagua warithi wa ufalme. Uhimidiwe Bwana uliyetukomboa, ukatuchagua warithi wa ufalme. Ufalme, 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 ufalme Bwana wa milele. Uhimidiwe Bwana uliyetukomboa, ukatuchagua warithi wa ufalme. Uhimidiwe Bwana uliyetukomboa, ukatuchagua warithi wa ufalme. Ufalme, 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 ufalme Bwana wa milele. Millennium, millennium, millennium. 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 Tutatawala na Yesu, na Yesu milele na milele. Na Yesu, na Yesu milele na milele. Millennium, millennium, millennium. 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 Tutatawala na Yesu, na Yesu milele na milele. Na Yesu, na Yesu milele na milele. Na Yesu, na Yesu milele na milele. Millennium, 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 millennium. Na Yesu.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tumeendelea kubarikiwa vyema na kwaya mbalimbali kutoka hapa katika studio zetu zilizoko Kunduchi jijini Dar es Salaam. Kumbuka tunaangalia 80's Vibe Gospel, ni kuletea nyimbo mbalimbali kutoka hapa studioni, na moja kwa moja sasa tumeangalia kidogo nyimbo za kwaya ya Njiro SDA. Hakika hukumu zake ni za kweli na haki. Hao ni waimbaji wa Njiro SDA kule jijini Arusha, na pia wametuletea wimbo mwingine ambao umetubariki vyema unaitwa Kitambo Bwana Yuaja. Ni matumaini yangu kwamba katika nyakati hizi za mwisho tunajua kabisa kwamba tunafikia katika kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu, na hivyo basi tunaamini kwamba Kristo anakuja hivi karibuni. Tunapaswa kujiandaa, lakini lengo hasa ni kwenda kuishi pamoja na Kristo katika makao ya amani kule mbinguni. Endelea kubarikiwa vyema kutoka hapa studioni. Na sasa kabla sijaondoka hapa katika studio, sijamalizia kipindi hiki katika siku hii ya leo, basi nikukaribishe sasa tunapoendelea kufikia kukaribia miisho hii, Ni kuache na wimbo mmoja kutoka katika vijana wanaitwa Salvation SDA Salvation Youth Choir kutoka kule Hedaru wilayani Same mkoani Kilimanjaro, na hawa wanakujia na wimbo unasema njiani huniongoza. Tunaamini ya kwamba tunapitia mapito mbalimbali hapa duniani katika njia ambayo inastahili, njia ambayo ni njema ya kutufaa sisi kutufikisha katika makao ya amani mbinguni. Kila mmoja anatamani kufikia katika makao ya amani. Mimi natamani, naamini na wewe mtazamaji unatamani pia kuingia katika makao ya amani ambayo Kristo ameandaa kwa ajili yetu sisi sote. Sasa ninakuacha na wimbo huu, na mara baada ya hapo itakuwa ni tamati katika kipindi chetu hiki cha nyimbo mbalimbali. Kumbuka ni 80's Vibe Gospel kutoka hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment na kushare katika chaneli yetu. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii katika Facebook, hali kadhalika Instagram. Utatupata huko kwa jina la 80's Vibe Gospel, na huko utapata mambo mbalimbali ambayo yanajiri vyema katika studio zetu. Mimi mtangazaji wako ni Bencare Dawson kutoka hapa studioni, na Mungu akubariki katika siku ya leo. Tukutane tena pale majaliwa wiki ijayo majira na wakati kama huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Njiani huniongoza Mwokozi, mapito yangu hatapungua kamwe. Haleluya, haleluya, jina lake tasifu milele. Jina lake tasifu milele. Jinsi tulivyo twapaswa kushukuru kwayo makuu anayotenda. Miiba ingenichoma safarini, pasipo wewe ningekwenda wapi?
Tulivyo twapaswa kushukuru kwayo makuu anayotenda. Miiba ingenichoma safarini, pasipo wewe ningekwenda wapi? Siwezi tena tengana nawe,
Mwokozi wangu
maishani.
Miiba
Miiba ingenichoma safarini, pasipo wewe ningekwenda wapi? Siwezi tena tengana nawe,
Mwokozi wangu
maishani. Tazama maskani yake Mungu pamoja nasi, yeye atakuwa baba, sisi watoto wake. Hakuna kilio pale wala maombolezo, kwa mkono wake Baba atafuta machozi.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi zimepita.